Aliyekuwa hapo kando. But kabla tufike hosi, manze huyu msee alikuwa shanyuri already.
Oh, yeah.
Huyu alikuwa shanyuri manze, nikasikia tu ma medics wakisema, "Ah, this one is already gone." Sa mi nikiwa hapo manze nashindwa pia mi nimeshutiwa kichwa, pia mi nadai nini, naambia tu God manze ni help tu. Yeah.
Oh, but hiyo time si vile usemaga ukiwa na near death experience, ukisikia "this one has gone", ujuagi kani wewe wanaongea juu yake ama ulikuwa unajua si wewe.
Manze.
Iko Nini.
Iko Nini.
Hii ni a special, hii ni a maandamano special, na since ni political inamaanisha some feelings might get hurt. Lakini before tuanze, tunakuremind kuwa Iko Nini is a podcast, and that means that your feelings do not really matter when it comes to podcasting. And we si mpenzi mtazamaji, we ni msame kuja kuwatch podcast jo. Iko Nini.
Iko Nini.
So tuko na ni Oliveti Mkonza. Oliveti Mkonza alikuwa shot on the 25th of June 2024.
Yeah, man.
So tuanze napo, ulikuwa shot how many times?
Nilikuwa shot, nilikuwa na 4 bullets on my head.
Yeah.
Yeah. 4 bullets kwa kichwa manze.
Four bullets kwa kichwa. Kwani kichwa ni kubwa aje? Ama ni luck?
Nasema tu ni luck tu na God, mercies za God tu yani. Manze.
Okay, so nataka tu rewind kidogo. The first protest ulienda ni gani?
Ile protest ya kwanza tulienda, mi nilienda protest ya pili na hii ya 25th. Yeah, ile ya kwanza sikuwa. Hii ya pili sasa ndio ilikuwa somehow hyped.
Yes, yeah, 20th.
Nikaona mi ka youth hakuna haja nikae home, nikaona let me join my other youths manze, tuende tuungane pamoja, tupiganie ile kitu tunaitaka manze.
Yeah.
Then kwa hii protest ya pili ndio nilikutana huko na hiyo tragedy manze, I was shot and 4 bullets zilikuwa ndani ya kichwa yangu ndani. Then during that time manze mi nilikuwa tu mjini pale nikitake my coverage kwa on my TikTok nikionyesha.
So Okay, wacha tu rewind. So June 20th uliprotest, ukaenda home safely.
Yeah.
So sasa tunaenda kwa June 25th, the day that wasee walienda hapo wame invade parliament.
Yeah.
We mwenyewe ulikuwa wapi?
Hiyo time mi nilikuwa okay, kuna time nilikuwa hapo parliament. Then unajua since nilikuwa na show wase as in vitu zinaendelea kwa ground, si kuwa place moja, nilikuwa na move nikienda hivi nikirove. So nilikuwa nazunguka tu around CBD. So mali nilishutiwa nikiwa hapo nyuma ya City Hall, hapo kando ya nitwaje court iko hapo?
High Court.
Supreme.
Supreme Court.
Yeah.
Hapo nyuma ya Supreme Court, hapo nyuma ya City Hall na Supreme Court.
Supreme Court, yeah.
Kwa hiyo njia tu hapo ndo nilishutiwa hapo.
Ulikuwa solo ama ulikuwa na mabeste zako?
Okay, during that time kuna journalist fulani walikuwa wana ojiboy fulani, yeye alikuwa ameshutiwa na rubber bullets hapa kwa thigh.
Oh, I think namkumbuka.
Alikuwa ameshutiwa hapa kwa thigh. So ama journalist walikuwa na ojio kijana. So mimi nilikuwa nyuma ya ma journalist na simu yangu nikijaribu kuonyesha mafans wangu kwa TikTok vile vitu zina go down.
Vile kanaenda.
So suddenly nikasikia tu sauti moja kubwa pa, then nikajipata down. But simu yangu nilikuwa nimeshikilia tu kwa mkono. Hiyo kujipata down, nikadunda chini, kujishika hivi nikiangalia mkono napata ni mkono yangu ni bloody manze. Nikachukua simu yangu nikaiweka kwa mfuko. Ndio nikaambia wale wasee walikuwa karibu, nikamwambia, "Hey, majamaa, nimeshutiwa manze, manze nimeshandwa."
Instincts.
Ndio maboys manze wakakam wakanisurround, wakanicheki, wakaona manze nimeshutiwa. Maboys wakaanza kuscream, "Ambulance, ambulance, ambulance." But luckily God nani mso manze, ambulance haikuwa far. Ambulance ikakam, maboys wakakam wakaniinua, nikaingizwa ndani ya ambulance, nikaanza kupelekwa hospitali. Yeah.
Okay, so alafu hii story ya ambulance yako nishasikia, like vile ulisetiwa kwa ambulance, ambulance ikiishia bado kuna msee mwingine pia alichukuliwa na the same ambulance.
Yeah. Saa ile tulikuwa kwa on our way tukienda hosi, kabla I think tufike hapo Nyayo House, ambulance yetu iliweza kusimamishwa na crowd, sikuweza kujua ni nini, but ambulance ikasimamishwa. Wase wakiscream, "Simamisha, simamisha."
So ambulance ama medics wakajaribu kuwashow tuko na mgonjwa hapa tunampeleka hosi. Hao si pia wanasema pia kuna mgonjwa mwingine hapa tunataka mshughulikie.
Mm.
So huyu msee akaingizwa ndani ya ambulance. Pia yeye alikuwa ameshutiwa kichwa. Cause nilikuwa nasikia akisema ama medics wakisema, "He has been shot on the head."
Mm.
Yeah, akaingizwa akalalishwa hapo chini. Mimi sasa niko kwa hiyo kitanda vile unajua vile ambulance huwa kwa kitanda, alafu hapa kando kuna ka space at least ya ma medics wanaweza move around hapo.
Mm. Mm.
Huyu jamaa aliyekuwa hapo kando. But kabla tufike hosi, manze huyu msee alikuwa shanyuri already.
Mm. Oh, yeah.
Huyu alikuwa shanyuri manze, nikasikia tu ma medics wakisema, "Ah, this one is already gone."
Mm.
Sa mi nikiwa hapo manze nashindwa pia mi nimeshutiwa kichwa, pia mi nadai nini, naambia tu God manze ni help tu.
Mm. Mm.
Yeah.
Oh, but hiyo time si vile usemaga ukiwa na near death experience, ukisikia this one has gone, ujuagi kaa ni wewe wanaongea juu yake ama ulikuwa unajua si wewe.
Manze, bana okay, mimi as in mali nilikuwa unajua nilikuwa nimelala, then nimefungwa mkono hivi na kibed sheet fulani,
Mm.
Mm.
nimeshikilia hivi on my right here cause nilikuwa nimeshutiwa hivi on my right here, unapata?
Mm.
So okay, nilikuwa naweza kuona movement vile watu wana nini, lakini kuongea sana ndio sikuwa na hiyo nguvu ya kuongea, but na feel very dizzy, yani nasikia cause nilikuwa nime lose blood mingi sana, una get?
Mm. Mm. Mm.
So vile tulifika tu Kenyatta hivi, nikasikia ma medics wakiambia ama madoki hao, vile wanapeana ma patients hapo hivyo, nikasikia wakisema one is dead, one is alive.
Kenyatta. Mm. Mm. Mm.
Sasa manzee jo bana, nikashindwa pia mimi naenda kudai nini.
Mm.
Then tukaingizwa Kenyatta, huyu msee akatolewa, sijui aliingizwa ingizwaje huko, mi nikaingizwa mbio mbio kwa maskani huko, nikapata madokini wengi huko, nikaingizwa kwa maskani, nikafanyiwa scanning nini nini.
Mm. Mm.
Nikapatikana niko na bullets 4 ndani ya kichwa.
Mm.
So madoki wakashughulika hapo, nilikuwa surrounded na madoki wengi, madoki around 8.
Mm.
Wakanisurround, wakanishughulikia very fast manze.
Mm.
Hizo nasikia tu nadungwa mashindano kwa kichwa nini.
Mm.
Hizo zile mashindano za kupunguza pain.
Mm. Mm.
Then hizo mabullets zikaanza kutolewa, unaona?
Yeah.
Zika kuna hii bullet ingine kwa hapa hivi.
Mm.
Hii ilikuwa inafinywa hivi, inafinywa hadi na kama inatokea hapa mahali iliingilia.
Yeah. Mm.
Hii ingine ilikuwa hapa hivi inafinywa hivi hadi na, yani zinafinywa hivi ndo zitokee kwa zile entries ziliingilia, unapata?
Mm.
Manze it was so painful manze, lakini bado nilikuwa najipea tu nguvu, naambia God manze jo nisaidie manze nisinyurie.
Mm.
Then nikiwa tu kwa hiyo place nilikuwa nafanyiwa surgery hapo, cause ni wasee wengi walikuwa wanafanyiwa surgery, wasee ni wengi walikuwa wanaletwa.
Mm.
Unasikia tu msee analetwa, unasikia madoki akisema, "Ah, this one is already gone."
Yeah.
Mwingine mimi niko tu hapo hivyo nasikia hapana, as in na, nikiwa hapo nikishughulikiwa kuna wasee wengine wanaletwa, unapata patients walikuwa wengi.
Na hiyo ni wewe? Msana sema ushaenda? Oh, okay. Mm. Mm. Oh, okay. Yeah.
So mwingine anakaa nasikia madoki unasema, "Ah, this one is already gone."
Mm.
Mwingine naye anasikia tu anasema, "Ah, this one cannot make it."
Mm.
Mm.
Kulingana yani vile mtu ameshutiwa, yani unasikia tu doki mwingine anasema, "Ah, this one cannot make it."
Mm.
But madoki hapo walikuwa wanashughulika cause hiyo day nilisikia kuna madoki wengi walikuwa ma volunteer.
Mm.
Yeah.
So madoki walikuwa wengi, watu walikuwa wanashughulikiwa poa sana, very fast.
Mm. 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 'Cause hiyo ndio kitu imeni surprise, 'cause si associate Kenyatta Hospital with either poor service ama very slow, but wanasema ilikuwa like you are treated like an emergency.
Hiyo day manze nilitreatiwa poa sana, very fast, yani mpaka yani sikuamini, yani kulingana tu na ile maombi nilikuwa naomba God nikiwa ndani ya ambulance, naambia tu God manze ni save jo, ni save tu.
Mm.
Cause nasikia huyu msee mwingine mwenye ako kando yangu hapa hivi, nasikia wakisema ama medics wakisema huyu msee amedie na ameshutiwa kichwa, then pia mimi nimeshutiwa kichwa.
Mm. Mm.
Naona pia mimi manze nikaa pia mimi naweza go, but naambia God tu ni keep tu.
Mm.
Unaona? So
So surgery ilikuwa how long?
oh, hiyo surgery ilichukua, niliingizwa kwanza scanning, nikafanyiwa ma scanning, ma x-ray, nikapigwa fully body x-ray.
'Cause uliskaniwa kwanza? Mm. Ndio akasema kuna 4 bullets.
Ndio waangalie kama maybe kuna mali bullets zingine zimeingia, wakaona tu ni kwa kichwa peke yake, wakajaribu kuangalia kama kuna any breakage kwa body yangu ama kuna bone ime break, but waliona tu hizo bullets 4 peke yake.
Mm. Mm.
Yeah.
Na hizi ka bullets ni nne, walikuexplainia, was it the type of gun ama ni cha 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 cha? 'Cause that hiyo inaonyesha ni automatic, eh?
Okay, hapo sikuelewa, but I think Kulingana na vile mi mwenyewe nilianalyze vile nilishutiwa, I think hiyo gun nikaa ilitoa rhythm mob, unapata? Nikaa ile ikifinywa hivi tu moja inatoa kadhaa.
Oh, eh.
Cause nilipigwa tu mara moja hivi na nikadunda chini. So si ati nilidunda chini tena nikaongezewa zingine. Zilikam zimekam zote. So maybe hata kuna zingine maybe zilihata zingine, sasa hizo nne ndo zilipenetrate zikaingia. Yeah.
So scanning ikafanywa, alafu hii time unaweza guess ni saa ngapi?
Scan.
What's all this happening?
Okay, ilikuwa okay, time nikishutiwa ilikuwa around 3:30 hivi kielekea 4.
3:30 p.m.
Yeah, juu already bill ilikuwa ishapitishwa. Finance bill ilikuwa ishapitishwa, wasee walikuwa washaingia mpaka parliament, kulikuwa na hiyo rapture bado nini, story mob tu, unaona.
Washaingia.
Ilikuwa around kitu 3 hapo ikielekea 4.
Alafu so hosi unafikiri ulifika saa ngapi uki approximate?
Osi sikukawia sana cause after nimeshutiwa ambulance ilitake tuseme 5 to 10 minutes.
Yes.
Haikukawia sana.
Yeah.
Then kutoka mahali nilishutiwa mpaka hosi, ambulance pia haikukaa sana, ilitake tu kama 10 minutes to 7 minutes hapo. Nilichukuliwa na nikapelekwa hosi very fast. Hata I think hiyo ndio kitu ilinisaidia sana cause nilikuwa nime lose a lot of blood. Yeah, nilikuwa nimepoteza blood mob sana.
Yeah.
Cause unapata niko na entries nne za bullet manze. So una get blood vile inatoka manze, itoki mchezo.
So by the time surgery ina happen unafikiria ni kitu kaa saa ngapi?
Oh, surgery nilifanyiwa tuseme hiyo 4. Juu ilikuwa haraka haraka, nilifanyiwa vitu haraka haraka pale, yani nilitreatiwa kama emergency kabisa.
Oh, so ilikuwa haraka haraka. Na alafu nafikiria ulitoka surgery around saa ngapi? 'Cause hiyo time sasa lazima wakupeleke ukuwa unconscious ama wakizitoa ama?
Okay, mi sikuwa unconscious nikifanyiwa all that process, nilikuwa tu bado nacheki kila kitu vile inaendelea. Hata wase wengine ama patients wengine wakiletwa, na cheki tu vile wanaletwa. Hata wengine wakisema sijui this one cannot make it, this one is already gone, nilikuwa tu hapo nikicheki juu manze. Hiyo kitu manze kwanza ilikuwa inani traumatize mbaya jo. Unaona tu watu wanakaa, mwingine ashadai, mwingine nasikia kusema huyu hawezi make. Yani hiyo kitu ilikuwa inani traumatize tu mbaya nikiwa tu hapo kwa bed nikishughulikiwa. Yeah.
Okay. Alafu so surgery ni around 4. Alafu kitu interesting ni ati ulikuwa discharged the same day.
Yeah, manze nilikuwa after nimetolewa hizo bullets, nikashonwa, nikakaa hapo hivyo for around one hour kwanza nikitulia, cause kuna mashindano nilikuwa nimedungwa manze, nilikuwa zinafanya niko exhausted sana. So nikapelekwa place fulani hapo nikatulia. Then doki fulani, nurse fulani akakama akaniambia niko discharged, nafaa kuenda home. Hey, mpaka mimi mwenyewe nikakuwa like, ay, niko discharged aje? Yani hivi vile nimeshutiwa, yani manze nimetolewa bullets nne, mpaka hata wenyewe walinishow hizo bullets nne zenye wamenitoa kanigei, tena nataka kudischargiwa. So okay, si nilishindwa ni aje, but wakaniambia sa utapigia nani akuja kuchukue? So mi nikawambia mi kwanza, first of all, simu yangu kwanza ilipotea. Kwanza hata sijakushow kwanza vile simu yangu ilipotea.
Yeah.
Nikishutiwa nilikuwa nimeshika simu kwa mkono, nikaeka simu kwa mfuko.
Yeah.
Maboys wakamkunibeba, bado nilikuwa na simu kwa mfuko. Nikiwa ndani ya ambulance nilikuwa na simu.
Yeah.
Wale medics walikuwa ndani ya ambulance wakanishow, unaweza pigia nani? So saa hiyo manze nimechanganikiwa hata nashindwa napigia nani. Luckily kuna msee alicall simu yangu, unaget? One of the medics akachukua ile simu kwa mfuko yangu, akaongea nao msee, akamwambia ni aje juu cause kabla nipigiwe simu tulikuwa walikuwa jaribu kuniongelesha, cause kuna time nilikuwa ninanyamaza, wanaona huyu jamaa kinyamaza nikaa naweza nyuria. So waniambia cheki cheki, ongea na sisi, ongea na sisi, unaitwa nani, unaitwa nani?
Keep talking.
Nawaambia, nikawashow naitwa Oliver. Okay Oliver, nataka sitaki unyamaze, nataka uongee. So I think wakijaribu wanajaribu kuambia hivyo patient ndio at least sasa unajua mtu anaweza nini hivyo, unapata.
Yeah, kustay conscious.
So akaongea nao msee kwa simu, akamwambia ni aje, Oliver ameshutiwa kichwa na tunampeleka Kenyatta.
Then akakata simu, hakunirudishia simu. Mi nilidhani vile tunaenda Kenyatta maybe simu yangu atapeana ama tutaingia naye hivyo. Sasa ndio tenje yangu ilienda, but hiyo hata hainisumbui sana. Ile kitu tu nini sana ni vile manze sasa niko poa, nashukuru God tu, but So after nilidischargiwa nikaambiwa as in nipigie family ama nipigie mtu kama nichukue.
Yeah, but huo medic hajipendi jo, 'cause pigia mtu.
Nikashindwa sasa napigia nani, sina simu. So nikakumbuka namba nimeshika off head, nikapiga home. One of my friends wakakam na family wakakam, wakanicheki, wakakam wakanichukua, wakanilipia madawa hapo hivyo, then wakanipeleka hadi home. Nikaenda home nikalala. But kesho yake sasa, cause nilikuwa nimeambiwa kesho yake nafaa kurudi Kenyatta for clinic. Kesho yake nikarudishwa Kenyatta.
Sa hiyo ni, so hii sasa ni Wednesday 26th.
Hiyo ni 26th sasa.
The same day umse alitokea akarusha finance bill nje.
Yeah, hiyo 26th sasa.
Okay. So ulifika hosi saa ngapi? 26?
26th nilifika OC around 11.
11. Okay. Yeah.
11 hapo hivyo nikatulia, watu nilikuwa nao hapo ndio walikuwa wanashughulika, cause sikuwa naweza make movement, cause hata nilikuwa nikisimama hivi nasikia nikaa naweza dunda, cause nilikuwa na feel a lot of dizziness. So wase nilikuwa nao ndo walikuwa wanashughulika, ukikimbia hizi corridors za Kenyatta huku na huku, wanaambiwa walipe huku, sijui nini nini nini, mpaka nikapata nikabukiwa ward. Niliingia Onyato by 11, but by the time nibukiwe ward, ile nibukiwe kwa ward, ilikuwa around kitu saa 5 usiku. Unaona, from saa 5 mchana mpaka saa 5 usiku. So hiyo saa 5 usiku nikabukiwa kwa ward. Then kesho yake asubuhi kitu 6 nikachukuliwa nikapelekwa hadi theater, nikapelekwa theater. Nikaenda nikaingizwa theater, then hii ni theater mara ya pili.
Sa hii ni theater mara ya pili sasa.
The surgery ikakuwa poa.
So
Walikuwa wanashughulika na nje ya masikio, cause unajua hizo bullets kuna moja ili damage ndani ya masikio na kuna zingine ilikuwa imetoboa masikio nini nini. Masikio yangu ilikuwa inakaa vibaya, this my right here ilikuwa inakaa very ugly. So wakanishona shona nini nini, ikakaa at least poa. Then nikafungwa bandage, nikarudishwa back to the ward. So hapo kwa ward nikakaa hapo wiki ya kwanza at least, nikakuwa nafanyiwa pale dressing nini nini na hao manurses. Kuna doki fulani akakama akanicheki, akama akaniambia, hizi wounds zako zimepona, but ndani ya masikio kuna specialist wa masikio, huyo doki aitwa ENT, daktari wa ENT sasa.
Yeah.
Yeah. ENT umesha?
Ni ear, nose, throat.
Nose. Okay.
Yeah. So huyo doki wa ENT ndio alikuwa nafaa kukam kunicheki at least, tena bado nirudishwe theater, niende nitengezwe saa ndani, unaget?
Yeah.
So nikawait hiyo wiki ya kwanza, wiki ya pili, hey, manzee masikio yangu ikaanza kukaa vibaya manzee, ikakaa ni kama sasa inaanza kuoza ndani.
Yeah.
Yeah, ilikuwa noma manzee. So my family wakama wakanicheki manzee, wakaona ai, hapa
Na hii time yote anakuambia huyu mse wa ENT iko wapi?
huyu doki wa ENT waniambia tu patients ndio wengi, huyu doki naye si ati ni mmoja, so tunangojea yeah, a whole week ikaisha, another week ikaanza, bado tunangojea doki wa ENT.
So a whole public Zikile natry kuunderstand ni a whole hospital, Kenyatta National Hospital, the biggest hospital in Kenya, iko na mse mmoja wa ENT.
Yeah. Yeah, nilikuwa naambiwa hivyo, doki wa ENT ni mmoja peke yake. So nikaambiwa huyo ndio ninangojea, akishamaliza huko ndio akam sasa nibukiwe theater, niende nishughulikiwe, ndakuwa poa. So nikangojea wiki ya kwanza, wiki ya pili, then my family wakam wakaona see hapa hapana. My family and friends. So kuna mabeste zangu walikuwa na connection na Boni and Anifa. So wakawashow situation yangu, wakawambia vile ilikuwa ikakuwa mpaka mali niko sahii na sijashughulikiwa mpaka sahii. Then Anifa na Boni wakawa direct, wakawashoniaje nitolewe Onyato immediately nipelekwe wapi? Nairobi West Hospital, una get? So walishughulika, nikatolewa mpaka Kenyatta, nikapelekwa mpaka Nairobi West Hospital.
Nikaenda pale, doki akanicheki, akani examine, akaangalia masikio yangu, doki akasema, "Wa, this is so serious. Ningekawia tena kidogo manze, ingekosa a lot of damage kwanza kwa brain ama kwa hii masikio ingine. Either ningekuwa deaf ama labda ni chizi hata, cause
Yeah. 'Cause ulikuwa umeanza kuoza ama?
yeah, masikio ilikuwa ishaanza kuoza, man. Masikio ilikuwa ishaanza kuoza, ilikuwa hiyo na hiyo bullet ilikuwa imedamage vibaya sana. So huo doki akanibukia another theater session, nikaingia.
So ulifika, sijui kuwa naweza kumbuka the day, ulifika saa ngapi on that day from KNH to
From KNH nilifika Nairobi West Hospital, nilifika around 3 to 4 hapo.
Surgery ikakuwa scheduled for?
Kesho yake asubuhi.
Yeah, what time?
Around 6 asubuhi.
Oh, asubuhi kabisa. Okay.
6 asubuhi, but surgery yenyewe nilikamkufanyiwa around kitu saa 3. Yeah.
Na ilichukua how long hii sasa surgery mpya?
Surgery, 'cause after umeingizwa kwa surgery, kwa hiyo surgery room, I think nilikaa hapo for kitu kama 6 hours ndio nikajisikia. Ni kama nikajisikia.
Oh.
Yeah.
Alafu sasa this time sasa waliweza kuclean wakati hiyo uchafu yote.
Nilikliniwa, hiyo uchafu yote ikatolewa kwa masikio, nikatengezwa poa, nikashonwa shonwa nini nini, nikakuwa fiti.
Yeah.
Hata vile nilikuwa nasikia, sijui nasikia udu, 'cause waja nilikuwa nasikia yani siwezi simama, nikisimama nasikia tu dizzy, yani siwezi tu simama tu hivi, nasikia naweza dunda anytime. So after hiyo surgery manze nilianza kusikia poa, and huyo doki akaniambia nitulie tu, ni ile kitu naweza avoid sana sana ni stress na movement mingi. So nimekuwa tu after hapo nikakaa kwanza hosi for 3 days, then nikakuwa discharged.
Oh, okay. Alafu bill ilikuwa doka ngapi?
Bili ilikam kitu 200 and kitu. Then hiyo bill manze, nashukuru sana Boni and Anifa. These guys manze, they came through manze. Sidhani kaa familia yangu ama mabeste zangu tungeweza raise that amount of money saa hiyo, but Boni and Anifa, mali wako, God awa bless tu sana.
So hii story ati Hanifa alichukua kiprado na nyinyi mkaachwa mkiwa mtaani.
Hizo ni stori za jaba, man. Hizo ni stori za jaba na ni stori za watu za kuharibia wasee jina. Boni and Anifa manze, they came through for me. Hospital bill ya Kenyatta walisettle. Juu ya Kenyatta ilikuwa around 50,000 na kitu, hiyo walisettle.
Okay.
Hospital bill ya nini ya Nairobi West ilikuwa 200 200 200,000, 210 hapo, au ndo walisort. Bado mi huendanga clinic Nairobi West Hospital.
Yes.
Hata on Wednesday nafaa kurudi huko clinic, na nikienda huko bado au ndio wanakuwa okay for hiyo bill nuko natumia that time, unaget? So mi nikienda huko situmiangi do yangu, maybe means to ma transport hizo ndio mi mujigaramia, lakini nikishafika OC na kuanganisha iko catered.
Transport. So hii time tuseme vile ulikuwa ushapona, alafu unaona online wase wanawafight, watu wanasema Boni na Hanifa wametumia mchanga kujinunulia magari na mahao. Mko mnafeelaje kama like one of the people who actually benefited from like
Okay, ni vile mimi na thank God kwanza sana vile nimepata hii platform kwanza, at least ndio wase wengine waweze kujua, yani I'm one of the people wenye wame benefit from this mchanga, unaget? 'Cause mi yenyewe kusema kweli sija semi nimetumia bob yangu kwa hizo shughuli za OC na nini. Ni through Anifa and Boni walinikamia through na wamenishughulikia, and I really thank God for that. So hizi story watu wanasema sijui kina Boni sijui wamekula doo ya mchanga sijui nini, hizo ni kuharibia jina and si poa. Unajua si poa, usiharibie mtu jina and hauna evidence ya kusema huu mtu amekula doo na nini. And sisi wase kama sisi wenye tulikuwa victim kwa hii story ya maandamano, tumeshughulikiwa na hiyo doo ya mchanga.
Okay. Alafu kitu pia lazima nikuulize, Umetoka surgery siku ya pili, hata tu rewind kidogo. Umetoka surgery ya pili, alafu naambiwa ni aje huu msee amereject finance bill. What did you feel at that moment? Did you feel like
Manze, okay, kwanza mali nilikuwa hosi. Okay, hiyo time bado nilikuwa Unyato. Hapo Unyato kuna ka screen hapo watu tunaonanga at least news. Mi kwa hiyo ward nilikuwa, I think tulikuwa wasee watatu wenye tulikuwa kwa hiyo story ya maandamano. Manze, hata wasee walikuwa nasikia nikao pige hiyo TV na manini. Unajua kuna wasee wengine wanatembea na clutches. Mtu anasikia ende apige hiyo TV na hizo clutches manze, kwa sababu ile kitu tumekuwa tukifightia, huyu msee tena anakuja kwa TV anabonga shit. Yaani hii gava yetu tu manze, nasema tu ni haijali mayouths kabisa. Haitujali kabisa. Yeah.
So si nakuuliza hii time vile ali reject, mulifeel ni kama did you feel like the four bullets were worth it hiyo time?
Okay. Hiyo okay, vile ali reject, unajua huyu msee ali reject hii kitu, alafu bado hiyo story ya kureject bado anabonga ngunya, anasema sasa walishutiwa ni criminals. And yet sisi msee kama mimi kwanza sikuwa parliament ndani, mali nilikuwa I was live.
Oh, eh.
Nilikuwa live kwa TikTok yangu nikishow wasee vitu vile zinaendelea kwa ground. Then nashutiwa na nyuma, msee ananishoot ananishoot na nyuma. Na msee alinishoot alikuwa ndani ya compound ya Supreme Court. So akinishoot alikuwa kwa fence. Hata si kwa gate, alinishoot akiwa ndani ya fence. So alikaa tu mahali akani aim. Unaona? Akani aim akanishoot. So na believe tu bado huyu msee tu bado hakuna kitu alini hata after ku reject bado si tujaridhika naye, kwa sababu kuna wasee wengi sana walidai kwa hii maandamano.
Yeah.
Kuna wasee wengi sana walikuwa injured kwa hii maandamano kama mimi. There is nothing to no help, no compensation to get from kwa gava. Hata hizi stories za OC na nini, hakuna mali tumesikia gava ime come through. Ka sio kina Hanifa na nini, mi sioni ka ningesaidika haki. Yeah.
So okay, so your finance bill imekuwa rejected. Eventually akakama akanemi cabinet yake, akarudisha half of the cabinet, akarudisha mse ule alikuwa directly involved kwa stori zenyu, Kithure Kindiki. Hiyo time nyi mko mnafeel aje?
Okay.
Ile vile uliona hiyo list
Vile alikama ka dissolve hiyo cabinet.
alafu akairudisha.
Kwanza vile alikama ka dissolve cabinet, tulifeel ni kama msee amesikia ile pain yetu ama ile kitu tulikuwa tunajaribu kuifight. But tulikuwa disappointed sana huyu msee tena bado amekaa mtu wale wasee tu bado ndo amewarudisha pale. Yaani ni kama tu msee bado anacheza tu na mind zetu tu bado. Unaget? Yeah.
Oh, okay. So hii nini, what do you feel about the movement right now? Because na feel ni kama ime self cannibalize, like people who are on the same side have ended up fighting so much that I feel like there's nothing left ikikame to the movement, and like efforts zenyu zimego tu hivo zimekuwa in vain. Una feel aje? 'Cause
So far mimi personally na feel so much disappointed cause tulikuwa tumejitolea tukaenda kwa street tufightie kila msee. Unaona? Kuna wale maybe wako make kukam kwa hiyo protest, but si tulienda tukaenda tukawa represent.
Yeah.
But vile vitu zinago saa hii yenyewe kusema kweli, after sijui handshake, naona tu there is some individual sound wame benefit from hii nini, and yet bado sisi kama youths tu wa hii nchi bado tu tuko na tu the same same problems tu zile tuko nazo, ama zile vitu tulikuwa tunajaribu kuzifight gava at least izirekebishe, bado there is nothing that imeshughulikiwa. Yeah.
Okay. And so saizi of course amekama akaingiza mpaka opposition. So do you feel betrayed by the opposition?
Manze hiyo kitu kwanza imekatisia wasee wengi sana, especially we young people manze, cause si tukiwa kwa street hakuna mali tulikuwa tunaita opposition wakamu watusaidie.
Yeah.
Hakuna mali tuli involve msee yote from sijui party fulani ama political party wakama tusaidie. Si tulisema sisi kama vijana, si kama vijana wa hii nchi tunajitokeza tuende kwa street ndio at least tupate right zetu, si ndio? Then ikakama ikatokea msee akakama, yani manze kitu imetuumiza man.
Yeah.
Hiyo kitu haijatubamba kabisa. And imefanya mpaka hata ile morali ikaisha. And yani ile effort ya protest manze ikakama hata ikapungua kabisa, but bado sisi kama youths bado tuko na tu ile spirit tu ya solidarity yani, una get? Yeah.
Alafu of course pia hiyo masikio vile ilikuwa affected na hizo 4 bullets, saizi ina operate aje?
Okay, from after hiyo shughuli yote manze masikio yangu bado haiko the same vile ilikuwa. My right ear sahii siwezi sikia. Siwezi sikia, nasikia tu na masikio moja. As in, na struggle sana. Na struggle sana kusikia na hii masikio right.
Na madoki wanasemaje?
Madoki, okay, doki kwanza alini examine cause naendanga huko ma check up nini nini. Doki alini examine akaniambia ni healing process tu with the time. Inaweza kama ikuwe poa. So si ati ako sure itakuwa poa.
Oh.
Inaweza kama ikuwe poa.
Oh, alafu kuna vitu kadhaa lazima niulize. Hii news ya wewe kushutiwa mara 4 kwa kichwa. Mother bado yuko?
Mother yuko?
Buda?
Buda alidai kitambo.
So mother alipatiwaje hii news?
Mother kwanza hata nilikuwa nimeambia wasee wasishow mother nimeshutiwa. But mother yuko ocha.
Yuko na hii mother? Okay.
Mother yuko ocha. Niliambia wasee wasiambie mother nimeshutiwa. But eventually mother tu alikama akajua niko hosi. But niwaambia kama amejua niko hosi, mwambieni tu nilikuwa tu kwa maandamano then nikaumia. Usimwambie story ya kushutiwa kwanza. Ndio nikitoka hosi at least maybe mtamwambia. So alikama akamwambia later nilishutiwa but sasa niko poa. Ndio akarudi. Hiyo news haikumuhit nini hivyo.
Okay.
Yeah.
Na wewe mwenyewe uko na family? Like your own ka nuclear wife, toi, ama watoi?
Yeah, niko na ka family, yeah. Yeah. Watoi wawili.
Yeah.
Yes.
So au wife news ilimfikiaje?
Wife news ilimfikia but alikuwa shocked pia yeye. Cause kuna time alijua nikienda, cause kabla niende hiyo siku nilikuwa nimetayarisha attire zangu za maandamano. Niko na flag yangu hapo, firimbi iko, niko na hapo, yani niko poa mpaka nimevaa tu joga yangu hapo ya maandamano tu fiti.
Kama vile Ruto zitanga flag na firimbi, uko na weapons zako.
Yeah. Yeah, nilikuwa nimejitayarisha.
Yeah.
So nikienda nikaambia mama,
Dangerous weapons.
Mm.
nikaambia mama mimi naenda na kam.
You are armed, heavily armed. Eh?
So akajaribu kunicall, but manze anipati kwa simu, anashindwa rada ni gani.
Yeah.
So mpaka ile time nilikuja nikapiga, nika call home, ndio alikama akapata hiyo news.
Oh, okay.
Yeah.
Na watu hiyo walikam kukuona kwa hosi?
No.
Oh, uli avoid, eh?
Watu hiyo kamingi husiku kwa nini?
Oh, okay. Na sasa watoi ulikuwa unaambiaje ile design ya like what's so 'cause watoi waga curious sana. So akiuliza nini mbaya na masikio, what were you saying?
Nilikuwa nawaambia tu niliumia tu. Niliumia tu but nitakuwa poa. So unajua kuna hiyo time nilikam kwanza home nikiwa na bandage. Bandage kwanza unyato manze wanifurahisha sana. Nilikuwa nimewekwa bandage kichwa mzima, so nakaa ni
Yeah.
kama kichwa yote ilifunguliwa. So nilikuwa nimefungwa bandage kichwa mzima. So watu hiyo fika kwa watu hiyo wanicheki manze, watu hiyo wananiogopa man. Wanashindwa kwani hey, huyu ni daddy kweli.
Yeah. Oh, so ulikuwa umechapwaje hivi kilemba kilemba hivi?
Nilikuwa nimepigwa kilemba manze, nimepigwa kinini kilemba manze.
Oh. Yeah, but si huko.
Uso imeachwa but kichwa mzima hivi nimepigwa bandage.
Na kwani unaenjoy Onyato? Kwani vile Nairobi West walifanya au walifanyaje?
Okay, Nairobi West nilienda, walinieka tu bandage kiasi tu.
Oh, si kichwa mzima.
Si kichwa mzima, bandage tu kiasi hii side ya right.
But ni ile iko na nini?
Hapa kwa masikio.
Nika elastoplast iko na Maybe gava iko na hiyo.
Yeah. Manze ndio nashindwa rada ni gani nilikuwa bandage mpaka azin wasee walikuwa wakiona hizo photos zangu za nikiwa Kenyatta, watu walikuwa wanajua nimeumia mbaya sana design, yani mpaka sitarudi, yani sitakuwa poa. Yeah.
So as someone who nearly died from hizi protests, nini za kufanya ukuwe happy? Like let's start with one thing. Ruto akipata second term, how will that make you feel? Because Ruto amecome out akasema they've been no killings, no extrajudicial killings, na kumekuwa na no disappearances in Kenya since he became president, yes? So we kamse karibu kuwe extrajudicially and unalived, unafeelaje juu hiyo?
Mi kwanza nikiongea about hiyo story ya extrajudicial na hizo ma abduction, na feel bado Ruto bado hajadu vile alikuwa anasema manze, cause ile time election yeye ndo alikuwa na condemn hizi vitu. Unaona, yeye akiwa vice wa Unye, yeye ndo alikuwa na condemn hizi ma extrajudicial na hizi ma abduction. But saa hizi bado naona tu bado tu watu wana abductiwa. Yaani wase wana madwa and yani hakuna kitu ina change yani. So hii gava yetu manze, yani nataka tu inafaa tu reform tu kabisa kabisa. So sijui kama ni Ruto ndio problem ama tu ni system ya gava yetu, mi sielewi. But yenyewe kusema kweli hizi mastori za abduction na extrajudicial hizo manze zimekuwa sana, zimekuanga tu.
And so alisema hakuna mtu yote ashadedishwa, na akasema hakuna mtu yote. We hiyo statement vile alisema, 'cause alisema majuzi akiwa Kisumu, wewe ulifeelaje?
Nilifeel like ni kama nadanganya watu kwa sababu wenyewe clearly kila msee alikuwa anaona hizi vitu ziliko live, ziliko live kwa social media mob, na wasee wanaona vile watu wanadai, wasee wanaona watu wanaabductiwa. So aache tu kutupima manze.
So kwanza nini, talking of live, of course wewe ukishutiwa ulikuwa live on TikTok, eh? Hiyo video bado wasee wanaweza iwatch kwa nini yako, ama vile uligongwa ukaanguka?
Yeah. Yo,
What happens when kitu kaa hiyo imehappen? Does TikTok delete it ama inabaki kitu hapo imekatika suddenly?
okay, mi nikishutiwa mi ndo nilikuwa live on my TikTok nikionyesha wasee vile vitu zina. So si ati nikishutiwa, nilikuwa captured nikishutiwa. Mi ndo nilikuwa live.
Si sasa hiyo kuanguka yako ndio ili wasee wana notice phone ilikuwa inaona kitu, alafu all of a sudden phone haioni chochote.
Yeah.
Yes.
Then kuna wase walikuwa wali screen record hiyo live yangu. Unapata?
Oh, okay.
Kuna watu walikuwa na screen record live yangu cause wali all of a sudden wanaona hakuna kitu wanaona, unasikia tu makelele, makelele za ambulance na makelele za wase wakiita ambulance, ambulance. Unaget? Yeah, so watu walikuwa wanashindwa, rada ni gani mwenye live kwani ameshutiwa ama ni nini? Ndio baadaye after nimeenda hosi nime nini nini nikapata simu ingine, ndio nikawashow nilishutiwa, but sasa niko poa, niko hosi na naendelea kupata tu matibabu.
Okay.
Yeah.
So nilikuuliza 2027 umse akirudi utafeelaje? Is there anything that he can do that would make you vote for him?
Mi kwanza 2027, mi kwanza siwezi votia msee kaa huyo kwanza, cause after hii protest ya Gen Z, huyu msee alibonga ngunya sana, akatuita criminals, of which sisi tulikuwa tu tunajaribu tu ku exercise tu nini yetu, rights zetu tu, unapata. Huyu msee wale watu wamedai, msee bado anasema hakuna watu wamedai. So mi msee mi siwezi mvotia.
Na by any chance 2022 ulimvotia?
2022 nilimvotia and alitupromise vitu mob, of which hizo vitu alitupromise bado mpaka saa hii, yani tuna feel too betrayed yani.
Okay.
Yeah.
Okay, but usijali, unajua alianzisha a prayer commission ya wife wake. Tunaombea hizi shida ziende.
Eh?
Yeah. So police commissioner amemiss, I think ni court proceedings ngapi? I think kuna watu wanasema ni 7, wengine wanasema ni 6.
Seven. Ni seven.
Wacha hata tuseme ni 6. Unafeelaje juu story? Because nakumbuka akiingia one of the speeches, I remember that infamous speech, alisema this is a country of laws. So when an acting inspector general ana ignore court orders, Do you feel like the president can do something about it ama he's helpless?
Okay, Orezo kuna kitu anaweza fanya about it kwa sababu si Orezo si ndio na appoint. Yeah. So sioni Orezo akitoa order huyu msee ni aje, so umesamoniwa kotini, go to court. Mi na feel like ye bado ndio na support huyu msee asiappear before court. Unaona? Kwa sababu hizo vitu zote zikihappen, I think huyu msee alikuwa anapata direct nini from huyu msee. Unapata? Yeah. So mi na feel Orezo pia bado akona nguvu ya kuambia huyu msee appear before court kwa sababu hakuna hata Orezo mwenyewe hayuko above the law. Yeah, so huyu IG pia atasamoniwaje kotini akose kufika?
Six times.
Six times manze.
Alafu kuna around hii time ya protest kuna watu walitry kuanzisha party. Kuna madem fulani, kulikuwa dem alikuwa "Baba stay home", alitry jo, alirudishwa chini haraka sana.
Ehe. Ehe.
Alafu afterwards kumekuwa na hii debate yote. Do you feel like Gen Zs wana need a new party? Do you feel like the movement needs a party ama should the movement realign itself with the opposition?
Mi vile na feel Gen Z kwanza ifai hata ikuwe ya political party, acha ikuwe tu kuwe movement tu ya ma revolutionary, kwa sababu tukijiinvolve na story ya politics definitely tuta lose direction.
Okay.
Tuta lose direction kabisa kwa sababu politics, wewe unajua politics is a dirty game. Watatubuy. Unaona? Watatubuy na hiyo ndio kitu tutaki. Hatutaki kubaiwa then vitu zigo vile hazifai kuwa.
Okay.
Sisi tunataka vitu ziende straight vile zinafaa kuwa.
But saa swali inaweza kuwa, according to wewe, after dealing with them, although it was indirectly, Hanifa na Boni, can they be bought?
Hanifa na Boni kama wangekuwa watu wanaweza baiwa, Hanifa na Boni hata vile watu wanawa discriminate wakisema sijui walibai Madinga na nini, Hanifa na Boni wangekuwa sharushia hii kitu mkono. But Hanifa na Boni mi nasema tu waendelee tu hivyo, wa stand strong or represent Kenyans. And mi nasema tu God atawarepay tu kwa sababu kitu wanafanya tu wenyewe wanafanya juu ya watu wengi, si juu yao.
Na si, 'cause reason nafanya na kuuliza swali, if you think those two can't be bought, why then do you think that hao wengine wanaweza kuwa bought, like if it ends up as a political movement? Because I always quote umse Fred Hampton. Fred Hampton alidedishwa akiwa 21 years old, yes? But Fred Hampton alikuwa na this a famous thing ile mi na associate na yeye, but of course alikuwa na quote someone else, but alikuwa nasema, "Politics is war without bloodshed. War is politics with bloodshed." Whatever ile kitu mlifanya, it was political, yes?
Yeah.
Gava ndio ikaleta bloodshed, but ikuwa inafaa kuwa without, yes?
Yeah.
So with that in mind, we are looking for a political solution to history ya governance, yes? We want a better leader. So if we want a better leader, don't you think tunafaa kuwa involved politically?
Oh, sisi ka Gen Zs.
Yeah, okay, mi si Gen Z, but una understand people who want change, people who want better governance. Don't you think we are supposed to be involved politically?
I think is that time pia sisi mavijana tukuwe involved in leadership. Kwa sababu pia ma politicians wanasemanga tu sisi ndio ma leaders wa kesho. Sisi ni ma leaders wa kesho. Every election wanasema sisi ni ma leaders wa kesho.
Yes.
So tunashindwa hiyo kesho ni lini?
Tomorrow never comes.
Yeah. So is that time pia sisi kama vijana at least we come up tuchague pia leaders wetu. Yeah.
Okay.
Tuchague leaders wetu kama mavijana.
No, nasema yeah.
And isikuwe ni mtu mwenye anaweza baiwa na any politician ama na any political party.
Yeah.
Yeah.
Okay, 'cause power is 'cause hata vile muiangaliaga, Moi could have bought Kibaki, sindio? But hakumnunua.
Kweli.
Sinacheki. So at some point I think even for the politicians inakuaga like, at this level I can't be bought, I can't be whatever. So 2027 una vote?
Nitavote.
Una advice aje wase? 'Cause 2027 people need to vote, unajua.
Mi na advice wase hivi, to vote wisely. Tujaribu tutoe hii regime iko. Let's come up with a young person Mtu anaelewa shida za watu wako sahii, unaona hii generation ya saizi, unaget?
Okay.
Na and mavijana wajitokeze, kuna seats mob kwa gava, kuanzia MCA mpaka huko juu kwa urezo. Tunaweza kuwa pia na urezo kijana.
Okay. So talking of young people, a lot of leaders wametokea around this time. Who would you rally behind if you are to choose one of the people wale tuliona around the Gen Z movement? Are there any people who like you really admired during your time?
Kuna umse anaenda kitu chanua vile gava ina
Ghost Projects, Morara.
Morara.
Okay.
Huyu Morara, huyu mse ananibamba. Hata hiyo paybill alikuwa anatoa pia mimi nilikuwa one of the people mwenye nilirushaka kitu pale cause huyu mse pia anatuchanua and ana reach zile places ziko bado interior zenye do imekuliwa, kuna ma ghost projects huko, anatuchanua, anatushow.
Oh, ulirusha ka kitu. Okay. Yeah, ziko kibao.
So naona msee kaa huyo anaweza kama kuwa leader mpoa.
Okay.
Anaweza kama kuwa leader mpoa, akistand by words zake, unaona?
Okay.
Hii kitu ameanzisha isikuwe ati ni kitu tena afika hapo mbele then ana change direction. Na change direction sasa atakuwa amepoteza. Yeah.
Okay, nani tena umeona during your time?
Mwingine I think huo ndio msemo. Hao wengine naona tu ni social media tu ndio ina nini.
Okay. Mseka Boni akiran tena, what would you feel? Because Boni aliranigi for ilikuwa Starehe
In 2017.
Yeah,
2017. Yes.
Yeah, 2017,
nakumbuka ilikuwa Starehe, si ndio?
Yes. Yeah.
Yeah, msepo pia Boni anafaa pia aingie pia kwa ground. Aingie tu pia kwa ground bado ajaribu tena. Ile Starehe ile time kama ile nini si ati the end of it. Bado sahi kwanza sahi since hizi vitu zote zimeevolve na ameonyesha wasee which kind of a person na yani leadership, yani skills za ako nazo za leadership amejaribu kuonyesha wasee ako nayo.
Yeah.
So mseka ule pia tunaweza mchagua tumweke hapo hivyo kwa hiyo hizo viti za gava pia atulead.
Yeah, especially kitu kaa Nairobi hivi.
yeah.
Nairobi, try to imagine partnership governor Boni, deputy Hanifa. Mimi feel
Yeah, bana jo leadership yeah.
Yeah, inaweza kuwa streamlined jo.
inaweza kuwa moto.
Yeah.
Yeah. Alafu I don't know, but do you feel the Kenyan voter is intelligent enough kuona hivyo that we need wase kama hao, wase selfless people, not wase wanaingiaga wale one minute wanaingia, the next minute wako na ma Range Rover na ma
Shida ya voters ni moja. Hiyo time ikifika election watu wanabaiwa na do. Una get?
Ni kubaiwa ama ni ujinga? 'Cause mu itaga ujinga. 'Cause nikikupatia do.
Okay, ni ujinga cause kama unapatiwa do unasahau huu msee hii do amekugee akiingia pale atanid kuirecover, una get?
Yeah.
So but msee ka Boni akikam aombe kura zenyu na mnamwona tu jamaa yenyewe ako na leadership skills. Huu msee akiingia pale without even giving you people money, huu msee ni msee anaweza tutoa hapa tupeleke place ingine.
Yeah.
Unapata? Yeah.
'Cause hata hii kitu musemaga kupewa do. Saizi nikikupatia do, si ndio? Niambie nivotie. Tutaingia nawe kwa booth.
Wapi?
It's a secret ballot.
So the fact umepatiwa do means you owe this guy nothing.
Yeah. Nothing.
'Cause ile pesa amekupatia pia ni pesa yako. 'Cause a lot of these politicians ni pesa ya kuiba. Hakuna ati kuna kitu special wamefanya.
Yeah.
So I feel that's why I always say voters ndio wajinga. Kuhusu politician, hata kuna nini wangapi ule, kuna moja I think alitengenezea wasee tank. Ilikuwa sijui ni Embu. Kuna moja alisetia wasee tank, akapatia watu maji, akashindwa election akakuja akazitoa.
Akazitoa.
So inamaanisha you don't have to vote for the person amekupatia do, especially cash, 'cause cash haiwezi rudi ukichukua.
Kweli.
So I feel like hapo ni ile voter wa Kenya lazima jiangalie kwa mira naone yes.
Yeah.
Alafu the controversial part kwa hii show inakuwaga nasemaga kutoa huu msee itakuwa hard sana, and we need to start now if we even want to stand a small chance ya kumchapa.
Kweli.
Wewe unafeel aje? Kumtoa itakuwa rahisi ama itakuwa
Okay, kumtoa definitely itakuwa rahisi since umsee ako kwa gava, but sisi kama voters tukishikana pamoja na tuache hii upuzi.
yeah.
Unajua kwanza ile kitu inanibamba hii election ya 2027 Hakutakuwa na hiyo upuzi ya ukabila ati sasa ujue ni msapere, wewe sijui ni nini. Sasa hiyo hatuna hiyo ukabila, na hiyo kitu tulishow hiyo time ya demonstration ya Gen Z. Si pale hiyo demonstration tulikuwa na kabila zote pale.
Yes.
Hakuna mtu alikuwa anauliza mwingine tu ni kabila gani? Si wewe ni kabila a. Tulikuwa si wote kawa Kenya na tuna stand na ile kitu tumestand na. So tukitaka kutoa hii gava bado hiyo next election bado we do the same. Hakuna story ya ukabila. Tu stand kama ma youths na 'cause sisi ndio tuko na kura mob. 70% ni sisi, si ndio? As youths. Tu stand na tutoe hii gava, tuweke gava ingine at least ile tunajua itatusaidia ama itatupeleka mbele ama itamove hii country mbele. Yeah.
So unafeel hiyo ni possible that wase watu wana beyond tribe? Because mi vile mi naianalyze hivi, eh? Naianalyze kuna wase watavote along tribe, the usual suspects. But then kuna this other inaitangwa ni constituency of people who maybe have not voted before ama have never taken politics seriously. Mi nachukua kama swing vote. Vile states kuna kuwaga na swing states, eh?
Yeah.
So Republicans watachukua Texas, Democrats watachukua California, Democrats watachukua inaitwa nini, apart from California watachukua maybe New York, si ndio?
Kweli.
Illinois.
Yeah.
Yeah.
Yes. Alafu Republicans wako guaranteed kuchukua places ma Carolina, North na South, yes.
Yeah.
But kuna kuwaga na swing votes akina sijui, I think ni Minnesota, Philadelphia, zinakuwaga tu hiyo Pennsylvania, zinakuwaga tu hapo, zinaweza swing to any side.
Zinaenda na mood, yeah. Yeah.
And I feel like that's what hizi protests zili create, swing vote. But sasa ni kufanya hii swing vote itokee, because there's a probability this might happen. Wacha nikuulize, 2027 ikuwe ni Ruto versus Kalonzo, are you voting?
Ruto versus Kalonzo. Kalonzo amekuwa kwa game hiyo time yote and bado ni part of problem bado sisi ka Gen Z tuna fight. So tunataka tu msee mwingine tu.
So nimekuuliza, Ruto versus Kalonzo, are you voting?
Ah, no, I better afadhali nikae tu home.
So
Ruto versus Eugene Wamalwa, are you voting?
Niko tu home mimi. Ndaangalia kwa TV.
Ruto versus Martha Karua, are you voting?
Ndakaa kwa keja bado.
So kitu naweza kuambia ni kuna reality ni kitu fanyaga sana katika na mimi ndio niliwaambia se hisi mi si mpenzi mtazamaji. If you do whatever you said you're going to do, you're part of the problem. Nikwambia kwa nini? I saw Kibaki as Moi's vice president, yes, and I saw Kibaki as a president. Very two different, very, very different people. Lazima tujue that even if we are given two choices we don't fully like, we still have to be involved. You still have to choose one of the two. So lazima hiyo siku make decision. Is it Ruto or is it Kalonzo? You have to make the decision. If you stay at home, you become part of the problem, because you know what, we've never lived under a Kalonzo presidency, a Martha Karua presidency, a Eugene Wamalwa presidency. We've never lived. The president has power. Hata ile time ulisema ati according to wewe haujui, 'cause unchiki time ya IG ulisema president yuko na power, si ndio?
Yeah.
Alafu kuna kitu moja ulisema ile haukuwa sure. Huyu msee yuko na power. I think if he decided today that anataka change, anaweza change vitu. But he's the president, the buck stops with him.
Yeah.
So my advice, which you don't have to take, ni no matter the choices we have that day, we all need to still show up and choose either the lesser of two evils ama the better candidate. Me, that would be my 2 cents. And that's why nakwambia nikianza niliweka disclaimer, 'cause kutakuwa na kafala kako hapo, hatutaki ase kile unataka.
Bana jo.
Mi nimelive, niko in my 40s saizi, eh? Nimeona life in a very interesting way. You don't always get what you want. That's the reality of life.
True.
So we want this mysterious candidate. We might get them or we might not.
Yeah.
But one thing is for sure, there'll be two choices in 2027.
That's true.
So advice yangu, make sure umetokea jo.
Haina noma.
Either way, make sure umetokea.
Haina noma.
Last time nilihave msee hivi nikamwambia kuna msee alikuwa like, he was lecturing. I hope hujafeel nimekulecture. Nimekupatia tu ile like, yeah.
Iko sawa bro. Umenichanua kwa unajua maybe kuna vitu simesei wewe unamesea unajua. Alafu Kwa hiyo ehe.
Make sure tu tumetokea hiyo siku. Najua tuiswing, let's swing it one side, tuiswing hii side ama tuiswing hii side ingine, but to make sure tumetokea, let's just be involved. But apart from that, I think also kuna wale watu husemaga each one teach one. So each one teach one ni saizi ni time ya kwanza kuchanua hata yako form 4. Kama unajua yote, chukua ID, chukua voters card, 'cause niko sure kuchukua ID in 2027 itakuwa hard.
Yeah.
I don't think umsee atakubali tu mchukue ID ovyo ovyo, lazima atakanyagia.
Itakuwa hard. Yeah. Lazima atakanyagia juu anajua hizo ndo weapon yake hiyo sasa. Hiyo nitampiga.
But ni time ya kuchanua ma 18 year old.
Yeah.
So tukimalizia, any civic education ile uko involved in, ile ama unafeel utakuwa involved in before 2027, at least kuchanua wase on the importance of voting?
Okay. Kitu naweza chanua tu wasee about story ya kuvote ni, as in hiyo time tu ya voting tu, first thing tu watu wanafaa wadu, vile tu nilisema, vile tulianzisha tu hiyo movement ya Gen Z, hiyo time ya election tusikue na anything ya ku discriminate anybody juu ya kabila yake.
Yes.
Hapo nayo tuiweke kando kabisa. Tuchague huyu msee juu huyu msee tunamtaka, ama tunaona zile vitu anaweza tuduia, si juu ya tribe ama nini. Yeah.
Yeah.
Hiyo story ya tribe kwanza ndio na insist tu kabisa. Tusivotie msee juu ya tribe.
Yeah. Musemaga najua mabilionea wengi sana wajaka ajai nipatia kitu jo. Hakuna siku Kidero ashaiamka tu akaniambia, "Hey, mwaf ni aje, we ni mjaka, sikulei milioni." Yeah? Hapo nimwambia ero kamano, at least I have an ero kamano somewhere waiting for him.
Yeah, like
It's never happened. I don't know nini ufanyaga inatudanganya ati si wanajali juu ya tribe.
Ati ni wetu. No.
Bana.
Yeah.
Ah, kwangi wetu, yeah. Another interesting phenomenon ni mtu akona watoto ni mtoto.
Zi.
Bana.
That's the reality ingine Gen Zs.
Kweli.
Unajua mkiitwa Gen Z mnaekwa kwa hiyo nutshell.
Yeah, amja.
Bana.
Yeah, ni kama mnatreatiwa kama watoi.
Ati watoto wetu. Like, nigga, uko na responsibilities, bro.
Bana. Bana man.
And come 2027 you'll be having even more problems because as you nini watu wakienda wakigrow, the more
True.
Responsibilities.
Kweli.
the more the responsibility.
Yeah. Yeah.
So kuna hiyo fact like, no, these are mature people. So vile gava inafurahia sana watu wakisema Gen Z, Gen Z, because sasa wanaita ni watoto.
Yes.
Wallahi.
Because even 2027 most of the Gen Zs right now, they will be watakuwa maybe nini first time dads, first time mothers.
Good.
Alafu kuna wale wata stay at home juu ya hiyo story.
Exactly.
Yeah.
Hii story ati if two candidates end up wale hawapendi. 'Cause hiyo kitu watu, nishasikiaga watu wengi sana wakisema that Kalonzo na Ruto ni the same, ama watasema Eugene na Ruto, ama watasema even Matiang'i na Ruto. 'Cause personally I don't like Matiang'i on a personal level, 'cause I think nini yake ilikuwa very violent, but given choice between yeye na Ruto, I'll still vote. You know why?
Yeah.
'Cause ule msee ulicheki ule kupata passport ilikuwa rahisi, uko unaingia pale, zero corruption.
Manzi.
Yes, there's a probability anaweza kujia podcast, but that's something we'll have to gamble with, because he was the CS and people could still talk.
Yeah.
Nacheki.
Yeah.
True.
So but kile natry kusema ni that day we have to come out.
True.
Tukijidanganya, 'cause niko sure the government machinery ndio itatokea kuambia ase hakuna tofauti ya ase, baki ni home.
Kweli. Eh.
Yes.
Staying at home is choosing Ruto.
Yes. Yeah,
Ni
Staying at home umesema Ruto tano tena.
Bana je.
yeah, ni tano tena.
Hiyo that's a direct tano tena. So
Yeah, 'cause voter turnout tukiwa kidogo, ai, Ruto atashinda hii kitu haraka tu.
yeah. Yeah.
Hii lazima voter turnout kuwe refu mpaka Opiyo Wandayi zima stima.
Ref.
Yeah, jo, hata but yeah, jo.
Yeah, unadaije?
But nini Oliveti Buda, asante sana kwa kushare story yako,
Yeah.
Manzi.
and good luck. I hope uta recover fully.
Nashukuru.
And I hope sija kulecture.
Ah, niko poa.
I hate when that happens.
Ehe.
Wasona feel now lecture. I just tell people like, me didn't make mistake and I own my mistake.
Ehe.
In 2022, niliamka nikakosa voters card yangu. Nilikuwa na ID but miwaga na memory mbaya, nimevote mara mob kabisa, but somehow nimesahau you don't need your voters card. This time I have to keep reminding myself, you don't need your voters card, you just need your ID. So me, one of the things naenda kufanya ni I'm switching my constituency.
Yeah, idea.
Natoka from Starehe because I don't live in Starehe anymore.
Na switch to Lang'ata, nacheki.
Mhm. Mhm.
And hiyo siku na vote, hiyo ni one. Kwanza nimechukua polling station iko karibu na hao, hata naweza tokea tu na cup ya chai, niko tu pale kwa line, lazima ni vote hiyo siku.
Mm. Manze, kienda kuvote. Wallahi jo.
So na tukivote, tutakuwa tukivote pia juu wasee kaa nyinyi wale mliturepresentia, 'cause hiyo siku mi na Ian tulikuwa tao, but sisi
Aha.
Yeah.
tulirudi home safe.
Aha.
My nephew was in town. Unga vile kwa nimejam, 'cause pata nephew yangu jo ameishia jo.
Tulifika alafu tukapata alienda, ali sneak out cho.
Bana jo. Hai, hizo jo.
Yeah, 'cause he's a young dude. I'm like, sawa, I want you to fight, but I don't want you like ikikam to family yake, like the mother just lost her husband like 2 years ago.
Mm.
You can't put her firstborn son.
Yeah.
Alafu the funny thing ni madhake alindungia, I think tukitoka protest, akaniuliza nani, nikamwambia iko home.
Manze.
Mi nakuta pata msa
Yeah, ako kwa streets,
Bana.
ameenda protest.
yeah.
So I understood why he was doing it and I support that, but because of his mother sometimes, yani najua the
Mm.
Yeah.
pain that she'd gone through, hata yeye mwenyewe sikuwa nataka I go through hiyo nini.
Mm.
But Buda, shukran sana kile mlifanya. Nyi ndio watu mlifanya, unajua, yeah, mlifanya akashuka hata kama
Zakayo ashuki.
Bana.
ilikuwa for a few minutes.
Nyi ndio mlimshukishia.
Yeah.
Tulimshukisha.
Yeah, even hata kama ilikuwa for a few minutes, akashuka kidogo alafu akarudi.
Wala ilibidi humble for a few minutes manze.
Yeah. True.
Yeah.
Mm.
But Buda jo, good luck, full recovery.
Mm.
Alafu yeah, let's see man, wacha tu hope the next time tumekaa hapa tutakuwa tukicelebrate, tukisema ni uchawi si maombi.
Bana jo.
Yeah.
Bana jo. Inshallah.
'Cause hii, yeah.
Mm.
Yeah.
So imekuwa ni speciali. Tuna hope wewe si mpenzi mtazamaji huko hapo umejua, sasa amesema kitu haijani bamba, haifai kuenda hivyo tu. So kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Nko nene.
Eko nene.